Kama miaka 20 mwaka 2024, maanake walianza mwaka 2004 na ni miaka mingi. Mazingira yalikuwa magumu kipindi hicho. Sasa hivi mazingira yameendelea kuboreshwa na ni jambo la kuwapongeza sana sana wao kuweza kufikia hatua hii. Lakini kubwa zaidi ni kuwapongeza kwa kupambana katika ngumu pamoja na nzito, na hii inaonyesha kwamba makampuni ya Tanzania yanaweza. Sekta hii ya vinywaji Tanzania ni sekta ambayo ukubwa wa mauzo yake kwa mwaka ni takriban dola bilioni 3. Na hii tunavyozungumza vinywaji ni vyote, vinywaji vilivyo na vilevi na vinywaji visivyo na vilevi. Na sekta ya vinywaji vyenye vilevi vikali au spirits peke yake, mauzo kwa mwaka ni takriban dola milioni 731, takwimu za mwaka 2023. Sasa humo ndani Mega Beverage au Kvanto wamepambana na kila mtu, wamepambana na makampuni ya kimataifa ambayo yako hapa tunayafahamu, lakini pia wamepambana na makampuni ambayo yako katika soko hili la Afrika Mashariki pamoja na soko letu la SADC na wameibuka kidedea. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza sana na kuwapigia chapuo na kuwaonyesha mfano kwamba kampuni za Kitanzania zinaweza. Na hawa wameweza, na sisi kama kituo cha uwekezaji tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono, tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwa kazi nzuri na mafanikio ambayo wameyapata katika miaka 20 iliyopita, na tukuwaombea heri kuwa na mafanikio makubwa na mazuri zaidi katika miaka 20 ijayo.
Awatif Bushiri ni brand manager wa Kvan Premium Spirit, kampuni ni Mega Beverages Limited. Kwa nini special edition? Special edition hii ni bidhaa ambayo tumeileta msimu huu wa sikukuu kwa muda mchache, na lengo la hii bidhaa ni kusherekea na watu ambao wamekuwa na sisi kuanzia Kvan Premium Spirit. Sasa tumeleta Kvan Special Edition ili kuweza kusherekea na wale watu ambao ni wajasiri, wanapenda kesho yao na wana uthubutu.